Naam, Bunge la Afrika limeanzisha mchakato wa kubuni sheria ya mabadiliko ya hali ya hewa. Wabunge wa nchi mbalimbali za Afrika wanaendelea kutafuta suluhu mwafaka za kukabili tatizo la mabadiliko ya tabia nchi na vilevile haki na usawa wa kimazingira katika jitihada za kushawishi ajenda ya mabadiliko ya hali ya anga katika bara hili.
Mataifa ya bara Afrika yamehimizwa kutimiza ahadi zake kwenye kampeni ya kukabiliana na athari za mabadiliko ya hali ya hewa kabla ya kuanza kwa kongamano la bara Afrika kuhusu mabadiliko ya tabia nchi tarehe 4 mwezi Septemba mwaka huu.
This position calls for ambitious and binding emission commitments from developed countries, adequate and predictable financial support for adaptation and mitigation actions in developing countries, technology transfer and capacity building, and a comprehensive, inclusive framework for addressing loss and damage.
Tolewa katika kongamano la awali, Bunge la Afrika limesema limeanza mchakato wa kuunda sheria ya mabadiliko ya hali ya hewa.
The committee responsible in the Pan-African Parliament has started the process of developing the model law, and hopefully it will be adopted very soon.
Pia lilitoa wito wa kusikizwa kwa sauti ya wanyonge ambao wameathirika zaidi na athari za mabadiliko ya tabia nchi.
Within the Kenyan context, we want this message to go to the lowest level possible. And I'm happy that the Senate and the Kenyan Parliament and the Kenyan government has approved the FLLoCA program, which is about financing locally led climate actions. There's almost 1 billion shillings that the Senate approved to go to counties in the last allocation of revenue act that the Senate passed.
Muhimu katika ajenda hiyo ni wito wa haki ya mabadiliko ya tabia nchi na usawa.
And there was a study that said that Africa sometimes sells a ton of carbon at probably $10, while in Europe you'll sell a ton of carbon at $700 or $800. So those disparities must be dealt with so that when Kenya takes carbon to the market, the same price that Europe gets in that market should prevail.
Walikariri miito kwa wahusika kudhibiti utoaji wa hewa chafu. Sarafina Robi, Darubini.